Asante sana bosi, nashukuru sana kwa kweli.
Funguo yako ndio
Asante sana bosi, nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana uongozi wa WCB, namshukuru Diamondplatnumz na viongozi wote kwa msaada huu ambao kwamba utanipeleka na kunifikisha hatua moja kutoka moja kwenda nyingine pia. Na furaha sana, na furaha sana maana kanipiga parefu sana, kanisogeza. Wazazi wangu watakula, familia yangu itakula kupitia hiki chombo. Nawashukuru sana viongozi wote wa WCB kwa msaada wao huu. Mungu awabariki sana, Mungu awatangulie kwa kila jambo walifanalo. Amina sana. Nashukuru sana kwa kweli. Asante sana.
Sasa Makame, tulia hapo kwanza. Sogea hapa kidogo bosi wangu. Sogea hapa kidogo. Sisi tunataka tuambie kitu kimoja.
Ndio bosi.
Kabla ya kupewa zawadi hii na Diamond, wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Ya mimi nipo kwenye ofisi ya mambo ya usambazaji wa chakula, kwa kwamba ni chakula pale nilikuwa nashughulika kama ni msaidizi tu na hudumia chakula na vinywaji. Kwa hiyo ndipo Mheshimiwa Diamondplatnumz alipopita maeneo yake, na mimi nikiwa kama shabiki yake na nikiwa kama ni mdau wa utalii, nilipoona anatokea maeneo ya utalii, basi nikapata fursa ya kukutana naye na kumweleza ipi changamoto yangu, wapi nahitaji msaada wake, ndipo na yeye akakubali kuitikia msaada wake kwangu.
Okay. Unahisi kwa nini umewahi umeomba pikipiki? Huenda labda ungeomba pesa ungeenda kufanya mambo mengine.
Hapana, pikipiki mimi kwangu naona kama ni fursa kwangu, kwa sababu labda kazi ninayofanya mimi nalipwa chini, lakini nikifikiria vijana wengi wamejiajiri kupitia bodaboda. Kwa bodaboda nikifika kwa kiasi cha chini nilikuwa naingiza 10,000, mara mwezi ni 300,000, ambayo kwa mfanyakazi wa kawaida hawezi kupata hicho kiasi. Asilimia kubwa ni chini. Kwa hiyo mimi nikafikiria hatua hiyo, naona nikipata hela inawezekana pale pale tu watu niliokuwa napatana nao wangeanza bwana hii bwana hii bwana hii, mwisho wa siku kile nilichokuwa nimekusudia kutoka kitambo ningekuwa na kiwazo kukipata nisingekipata. Sababu unaweza ukawa na hela mfukoni, matatizo bwana, binadamu tumeumbiwa matatizo. Unaweza ukafika nyumbani ukakutana na tatizo hili, lakini nikafikiria nikipata hichi chombo tatizo linalokuja yuko yote liwe huko, lakini chombo nimeshakipata na kazi nitakuwa nafanya.
Okay, sasa utaiacha kazi ambayo ulikuwa unaifanya au tutaendelea alafu tunaajiri mtu mwingine?
Ya malengo yangu nilikuwa ni kupata zaidi ya hiki, ambao kwamba kwa sababu hichi nimekipata kikubwa, naamini itazalisha kingine.
Tuambie.
Kwa kama kazi ile nitaendelea nayo, lakini nitamweka ndugu yangu wa karibu kabisa ambaye kwamba atanifanyia kazi kwa uaminifu pindi ninapoendelea kumaliza mkataba wangu, sababu pale na mkataba kidogo kwa kunisogeza, pindi mambo yangu yatakapokamilika, basi na mimi nitasimama kwenye hichi chombo.
Okay. Sawa, mimi nataka kumwambie neno moja Diamond pamoja na uongozi wao. Huyu hapa ni nimesikia ni nani bosi wangu? Wewe umekuja kama nani?
kama mwasibu Diamond Platnumz.
Kama mhasibu.
Yeah.
Okay, sawa, wewe mhasibu. Wewe ni mhasibu wa Diamond kwa ndio. Yeye alikukabidhi pesa kwa zile na akamwambia mtafute, mimi nilikuwepo by the way. Wakati anakuambia mtafute kiongozi wako akuomba ruhusa, si ndio bwana Makame? Okay, sawa. Wewe umemsaidia pikipiki, mtafuatiliaje kujua kile ambacho nyie mmelenga kumpa pikipiki huenda kikazaa matunda?
Ufuatiliaji sio kazi yetu. Yeye ameomba msaada, msaada Big Boss ametoa. Basi alichokitoa Big Boss Mungu atamzidishia. Kwa hiyo sisi tumetoa kwa moyo mmoja.
Sawa. Mimi na swali la mwisho kwako. Huenda labda Watanzania, unajua kila mtu ana perception zako my brother. Anaweza akasema bwana ili imetengenezwa. Unaelewa? Bwana wametengeneza bwana hawa. Wanazoea tu. Wewe unawaambia nini labda?
Ushahidi huo ulikuwepo. Nashukuru wewe ulikuwepo wakati, si ndio?
Sasa wewe unaongea nao ni wale pale. Mimi sikuwepo.
Wakati wewe ulikuwepo wakati sisi tunatoka. From nowhere tu mshikaji akaja akamkimbilia Diamond.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumkimbilia akamuelezea shida yake bila jambo, Diamond akamsaidia, akamwambia basi nitakusaidia unachokitaka. Basi hivyo. Na Diamond ni mtu wa kutoa. Mwenyewe unajua kwamba ni mtu wa kutoa. Yeah, of course.
Mimi nimemalizana na my brother, mwambie neno moja basi Diamond na uongozi wake kwa jumla.
Mimi napenda kumshukuru kwanza Diamondplatnumz na uongozi wote wa WCB, ikiwapo bosi wangu hapa Ricardo Doni Fumbwe.
Akiwepo na
Watu mmeshamsikia kwenye yupo Doni Fumbwe.
yeah.
Namshukuru sana kiongozi huyu kwa kunipa hiki kitu ambacho kitanisaidia katika maisha yangu pia.
Okay. Yeah.
Hivyo naomba Mungu amjalie zaidi na zaidi pale Diamond alipopungukiwa na uongozi wote wa Wasafi Media. Hii roho ya kusaidia asichoke, kwa sababu amenisaidia Njenda Mkangasa, basi hata watu wengine pia wanaohitaji, inshallah naomba asikate tamaa, azidi kuwasaidia pia. Nawatakia kila la heri katika kazi zao. Mungu awasaidie, awatangulie, awafikishe huko wanakohitaji.
Wakati unamwambia unatoka Mbeya pale, nilimwambia unatoka sijui mtaa mmoja na Rayvanny, kuna kitu nilisikia au ilikuwa
Ya ni sawia kabisa. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, ni asili yangu ni Msangu wa Mbarali.
Lakini nimeishi Uyole ya kati, ambapo kwamba nilisikia hata msanii mkubwa Rayvanny kutoka WCB naye anatokea mitaa hiyo ya Uyole.
Alinitumia nipigie kila kitu. Yeah.
Ya ile ile yote. Kwa hiyo Rayvanny ni Mbeya boy mwenzangu, hivyo nawashukuru sana Rayvanny, Madam Zuchu, wote yani Wasafi wote na staff wote wa staff nawashukuru sana kwa kweli.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana. Pamoja sana bosi wangu.
Asante sana. Mbarikiwe.
Huwa na.